Je, una siri Abdallah?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tukiwa kipindi chetu kile kinachoruka Ahwalul Masajid, hali za misikiti, tukiwa leo msikiti wa Abdurrahman bin Auf ambaye kwamba iko sehemu hii maarufu ito Maringu Marachi. Ni msikiti ambao kwamba Madua, msikiti uko ndani ndani kidogo huku, wakati ambao kwamba tuja kuzika siku moja pale, ndugu yangu mmoja akaniambia kuna msikiti uko ndani ndani huku. Mimi nikamwambia hakuna msikiti eneo hilo, lakini nikasema nitatenga muda nije kutembea huku msikiti huu tuweze kuangaza changamoto wa msikiti huu na harakati nzima ya msikiti huu ambao kwamba ni Abdurrahman bin Auf, iko sehemu ya Madua, opposite na makaburini pale Waislamu wanapozika Busia County. Tutaangalia mandhari ya msikiti huu ndani na environment yake, na kisha tutaongea na mwenyeji ambaye kwamba nimemkuta hapa akiswalisha, na tutafahamu mengi, hasa imamu wa msikiti huu ni nani na pia harakati nzima inazoendeshwa katika msikiti huu ni upi. Ni kipindi chetu Ahwalul Masajid. Leo tumefika sehemu ya Madua Busia. Ungana nami Zamyl Alfarhi.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah. Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Sadaka ni kinga yako ya kulinda maishani, wepusha misukosuko na yalo na visirani.
Kasema mtumi wako, usidharau mwendani, usidharau mwendani. Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kama kipindi chetu kinachosema Ahwalul Masajid, hali za misikiti. Ni katika msikiti huu Abdurrahman bin Auf ambapo kwamba iko sehemu ya Madua opposite na makaburi ya Waislamu Busia County, Busia Kenya. Na hapa tunaye waumini wa msikiti huu na pia na mzee hapa ambaye kwamba ni mwenyeji katika eneo hili la msikiti. Tutazungumza naye hapa tufahamu hasa ahwali ya msikiti huu, hali ya msikiti huu ukoje, waumini ni wangapi, na msikiti huu na muda gani tangia ujengwe, na imamu wa msikiti huu ni nani, na pia atajifahamisha naye pia jina lake ni nani na yeye ni kama nani katika eneo hili la msikiti. Assalamu alaikum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Mzima mzee wangu?
Naam.
Familia hawajambo?
Alhamdulillah, ni wajambo.
Mashallah. Pengine kwa faida ya mtazamaji tungependa kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ismail Okumu.
Naam.
Mimi ni mwenyeji hapa.
Naam.
Na mimi ni jirani wa huu msikiti.
Naam.
Na ni mimi nilitoa akaka sehemu.
Naam, mashallah.
Ili ijengwe msikiti.
Naam.
Waje mfadhili alikuwa na haraka haraka akajenga kamsikiti kadogo.
Aha.
Sasa tunaswali tu jamaa.
Jamaa. Mashallah, wewe umesema ni mwenyeji na wewe ndio uliotoa kiwanja hiki kujengwa msikiti.
Naam.
Na pengine tufahamu imamu wa msikiti huu ni nani?
Imamu yaitwa Athman Oyolo Muhammad, Sheikh
Sheikh Athman Oyolo.
Muhammad Athman Oyolo ndio imamu.
Yeye ndo imamu wa msikiti huu. Na mashallah, na msikiti huu pengine waumini idadi yao kama wangapi?
Waumini ni kama sasa huwa tuseme waumini ambao wako sehemu hii ni kama Waislamu 56 hivi na
Ndio. 56 ambao kwamba wako eneo hili na wanaswali katika msikiti huu.
wako eneo hili. Kisha kipindi wanaswali sana kwa wingi ni swalatu subuhi
Ndio. Subuhi. Subuhi inaweza pata kama swafu ngapi?
na magharibi kama swafa tatu tatu mbili tatu.
Naam. 3. Na mashallah. Na vipi msikiti huu, je, waumini hawa kuja kwao msikitini hapa wanakuja kwa mfumo gani? Kwa sababu naona hakuna spika, hakuna adhana. Je, wanakuja vipi msikitini wakati wa swala inapofika?
Kwa ku keep time tu kwa sababu magharibi wanajua yani subuhi tunaswali saa 11 na 50.
Kwa keep time. Ndio. Ndio. Naam. Na 50.
Sasa huwa nakadiria hapo.
Wanakuja hapo.
Dhuhuri kawaida wanajua ni saa 7 na 15.
Naam.
Sasa magharibi saa ingine naingia saa 1, saa 1 tayari wanakuwa wako
Aha, mashallah. Na vipi hawa wadhamini baada ya kujenga msikiti huu na kumaliza msikiti huu, pengine walikuwa na mikakati gani baada ya hapo, au walipomaliza waliondoka?
Hata wafundi tu ndio sisi tuliona, hata wadhamini wenyewe hatukuwaona.
Hamkuwaona. Je, contractor msimamizi alikuwa ni nani?
Alikuwa anaitwa Balala,
Balala.
tunamjua tu kwa jina la Balala.
La Balala. Na pengine imamu huyu pengine anasimamiwa na mfadhili kulipwa katika msikiti huu, ama ni nyinyi wenyewe mnamsimamia imamu?
Kwa ukweli huwa hata hatumsimamii, huwa amejitolea tu.
Ndio. Aha.
Hana msara, amejitolea tu.
Amejitolea tu. Na vipi nyinyi hasa waumini wa msikiti huu na msikiti huu, je, una changamoto zipi kama mzee ambaye kwamba ni jirani wa msikiti huu?
Sasa changamoto ni wakina mama wanaogopa kuja kwa sababu sehemu yao haipo, alafu pia kuna sehemu ya kushikia udhu hatuna.
Naam. Ndio. Ah, ndio. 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 Kwa hiyo akipatikana mfadhili akijitokeza katika kipindi chetu hichi Ahwal Masajid katika Zamyl TV, je, mngemwambia awasaidie msaada gani mkubwa, amba changamoto kubwa hasa kwa msikiti huu ni upi?
Na
Changamoto kubwa la kwanza kabisa.
kubwa ya kwanza ni kupata mahali pa kutawadhia, alafu na sehemu ya wakina mama na
Ndio. Sehemu ya kina mama. Ah, mashallah. Na wewe umesema ni mwenyeji katika eneo hili. Na je, pengine una ni mzee wa muda mrefu katika eneo hili la Busia?
naam, kama mzaliwa tu.
Je, unaweza ni mzaliwa hapa?
Na
Na kwa sababu tuna kipindi ambacho kwamba inataka kuzungumzia historia ya Uislamu ilipoingia Busia. Je, utakuwa na fununu au utakuwa na historia ya Uislamu iliingia vipi Busia?
Fununu naweza kuwa nazo kidogo, naweza kuwa nazo kidogo sana.
Ndio.
Uislamu kuingia Busia hapa ulitokea sehemu za Mumias.
Ndio. Ndio. Mumias.
Kuna Wawanga walikuja wakasettle pale juu mahali inaitwa hapo karibu na Ketias supermarket hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ndio wakakuja na walikuwa wachache kama watu watatu hivi.
Ndio. Ndio.
Kuna mmoja alikuwa anaitwa Mzee Shabani Matete.
Mashallah. Sasa mzee wangu, hicho kipindi itabidi nikutafute tukae chini vizuri tuweze kuzungumzia historia ya Uislamu.
Na, na, na,
Najua ni vitu vingi, lazima pia na ukae chini kidogo pia uandike pengine au ufikirie mambo mengine.
na, na,
Lakini nakuahidi inshallah pana kumajaliwa ndani ya wiki hii nitakuja hapa na kisha tukae chini tuweze kuzungumzia historia ya Uislamu ulivyoingia Busia.
na, na,
Kwa hiyo mpaka hapo pengine mzee wangu wape ushauri na nasaha watazamaji ambao kwamba tuangalia kupitia Zamyl TV Nuru ya Imani.
na.
Nasaha.
Nasaha umesema TV gani?
Zamyl TV.
Zamyl.
Zamyl TV Nuru ya Imani.
Okay.
Ndio hii hapa yenyewe logo yetu.
Nasema at least wajaribu kutafuta nini decoders ama decoders na nini ambazo zinaambatana na hii Zamyl TV ndio waweze kujua sana Nini kinachojiri.
Naam. Ndio, ndio. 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 Kinachojiri, mashallah.
Alafu na nyinyi pia muiuze kwa wingi.
Ndio. Kwa wingi. Mashallah.
Najua.
Shukran sana mzee wangu. Naona pia kuna muumini mwingine hapa amekaa, lakini naomba tusogee kidogo mzee wangu kidogo hivi naye pia uonekane, tusiwe tumekuta.
Naam.
Karibu sogea tu mbele mzee wangu.
Ya.
Assalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako bwana?
Hali yangu nzuri, alhamdulillah.
Mzima kabisa.
Nzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdul Rashid.
Abdurrashid, mwenyeji wa wapi?
Wa hapa tu yani.
Madua.
Hapa Madua.
Au pengine ulisilimu au ulizaliwa katika Uislamu?
Nilisilimu mimi.
Ulisilimu.
Ya.
Mashallah, unaishi hapa.
Naishi hapa hivi.
Na vipi Uislamu unaonaje tangia usilimu?
Au Uislamu uko sawa yani.
Uko sawa.
Naona Uislamu ndio njia sahihi.
Una muda gani tangia usilimu?
Ya.
Una muda gani tangia usilimu?
Nina muda mrefu kidogo katika Uislamu.
Muda mrefu kidogo katika Uislamu. Mashallah, vipi unaswali katika msikiti huu?
Naswali katika msikiti huu.
Mashallah. Kwa hiyo unawaambia nini watazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani?
Nawaambia waendelee katika imani na wazidi kumkaribia Mwenyezi Mungu, naye atawakaribia na itakuwa ni vyema sana Mwenyezi Mungu naye kuwa ni mwenye kutukumbuka.
Ndio. Ndio.
Namna vile tunavyomkumbuka naye vile vile anavyozidi kutukumbuka.
Ndio. Asante sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, hapo ni kipindi chetu Ahwal Masajid imefika tamati, tukiwa katika eneo hili la msikiti Abdurrahman bin Auf ambapo kwamba iko sehemu ya Madwa na mzee wetu hapa Ismaili ndiyo mwenyeji wa eneo hili. Lakini insha Allah nimepata mzee mmoja ambaye kwamba tutapiga naye story na tutakurushia kipindi chetu ambacho kwamba kitaangaza chanzo na historia ya Uislamu ulivyoingia mjini Busia. Mzee huyu atakuwa na historia siku sio nyingi, ndani ya wiki hii insha Allah panapojaliwa kipindi hicho kitaruka kupitia TV yako hapo na historia ya Uislamu Busia. Mpaka hapo usisahau kusubscribe pamoja na kushare kwa wengine. Ulikuwa naye Zamyl Alfarshi. Mpaka hapo ilqa, ma'a salam.